Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kushiriki. Hii ni jogging yetu ya pili maalum, lakini kwa kweli tumejitokeza kwa wingi sana. Kwa namba niliyopewa hapa ni watu 1138 hivi. Hongereni sana. Sasa ndugu zangu, tumekutana hapa jogging yetu ya leo moja, kama tulivyokubaliana, tutakuwa tunakutana kwa ajili ya kufanya mazoezi haya maalum mara moja kila baada ya miezi mitatu, lakini tutaendelea na mazoezi yetu ya kila mwisho wa mwezi, kila mwezi. Kwa hiyo hii ni mara yetu ya pili, na nikiri kwamba mara ya pili imevunja rekodi kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza. Hongereni sana. Tunataka Bagamoyo hii ikiwezekana, yako magonjwa tuyakimbize kwa kufanya mazoezi, na inawezekana. Bagamoyo oye! Tuwe na idadi ndogo sana ya wagonjwa wa kisukari, tuwe na idadi ndogo sana ya wagonjwa wa presha, na nimefurahi leo kwamba hata watoto wadogo tumeanza kufanya nao mazoezi. Hilo ni jambo zuri sana na wapongezeni sana. La pili, mazoezi yetu leo yalikuwa maalum kama hamasa ya kuwahamasisha wana Bagamoyo na Watanzania, kuwakumbusha kwamba tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutachagua wenyeviti wetu wa vitongoji, tutachagua wenyeviti wetu wa vijiji, lakini tutachagua pia wajumbe wa halmashauri zile za vijiji. Tujipange kushiriki tarehe 27. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa demokrasia katika nchi hii, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu siku ile isiwe siku ya kazi, ni siku ya mapumziko, ili kutoa nafasi kwa kila Mtanzania, kila mwana Bagamoyo kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi wake wa serikali za mitaa. Bagamoyo ni mji wa kitalii. Hapa tulijisahau kidogo. Mji wa kitalii ni lazima uwe safi wakati wote. Mji wa kitalii lazima biashara zieleweke wakati wote. Niwaombe tutumie nafasi hii kila unapoamka asubuhi kuhakikisha eneo unalofanyia shughuli zako, nyumbani kwako, ofisini kwako kuko safi. Leo tumefanya mazoezi, tumeona baadhi ya mifereji, baadhi ya mitaro imejaa takataka. Mtalii gani atapita mahala pachafu? Tarehe 30 mwezi wa 11 itakuwa ni siku maalum ya usafi kwa watu wa Bagamoyo. Niwashukuru sana Standard Chartered Bank, wao wameunga mkono zoezi la upandaji miti. Tarehe 16 ya mwezi huu tutakusanyika shule ya msingi Kigongoni, tutakwenda kupanda miti isiyopungua 20,000. Twendeni tukashiriki zoezi hili la kupanda miti katika mji wetu wa Bagamoyo. Ya mwezi ujao tunakwenda kuzindua mnada mkubwa eneo letu la mnada, na ni mnada wa mifugo pale Zinga. Kutakuwa na mashindano ya nyama choma, lakini mashindano ya kula nyama na mashindano mengine. Kwa hiyo niwaombe siku ya uzinduzi wa ule mnada, ambao moja ni sehemu yetu ya kukuza biashara katika mji wetu wa Bagamoyo, lakini pili tunakwenda sasa kuweka mahali ambapo halmashauri yetu pia itajiongezea kipato, pesa ambazo zinarudi kwenu wananchi kuwaletea maendeleo.